Shalom.
Shalom, shalom.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwanza umependeza cha kwanza. Huo msuti nimeuelewa.
Asante sana.
Mama akakuchagulia.
Mama ndo mambo yake haya. Yaani ukishaona nimependeza vijue mama yuko behind.
Wao, niko na Pastor Luvanda, ni mtu mmoja kati ambaye ananibariki sana na ananibless vya kutosha. Karibu sana kwenye one anniversary ya Feel Free Church.
Asante sana.
Na unajisikiaje kwa ajili ya siku ya leo kuwepo hapa?
Kwa kweli najisikia raha sana kwa sababu mwaka mmoja sio jambo dogo. Mwaka mmoja ni umri, kama ni mtoto amezaliwa maana yake ameanza kula chakula kigumu tayari. Kwa hiyo ni baraka kubwa sana kuweza kusherehekea mwaka mmoja. Yeah.
Okay, na unamzungumzaje sana mtumishi wa Mungu Masanja kabla ulivyo wakati uko kwenye comedy na sasa hivi ni watu wa aina gani? Ni mtu wa aina gani?
Kwanza Masanja mimi amekuwa akinibariki sana hata kabla hajawa mchungaji. Nakumbuka nilipokuwa nasoma chuo kikuu tulikuwa na kama club ya mambo ya drama, mambo ya uigizaji, na mimi nilikuwa napenda sana kuplay role ya Masanja. Kwa hiyo ni mtu ambaye amenibariki sana back in the days, na hata leo anapotimiza mwaka mmoja ndani ya huduma nimefurahi kwa sababu Masanja hata kabla ya kuanzisha kanisa alikuwa anahubiri sana, anahubiri mito ya baraka, amehubiri makanisa mbalimbali. Kwa mimi nilikuwa nimeshaanza kumuona tangu mwanzo kwamba ana huo wito ambao uko ndani yake. Kwa hata alipokuja kuanzisha kanisa mimi sikushangaa, kwa sababu nilikuwa najua kabisa kwamba ana hicho kipaji. Yeah.
Asante. Na jambo la mwisho ambalo unalitarajia siku ya leo kwa waimbaji, unamwishi nani? Unampenda nani kwenye uimbaji?
Mimi ni muhenga by the way. Mimi ni muhenga, mimi mtu wa zamani. Kwa hiyo kuna vijana wengi wameibuka hapa katikati. Sisi ambao tunawajua akina Rose Muhando, akina Upendo Nkone, akina Boniface Mwaitege, hao ndio enzi zetu. Lakini siku hizi kuna akina Gosbet, kuna akina Joy Luaga, hao ndio vijana wa kisasa na inawezekana wako wengi. Lakini kuchekesha kitu kimoja. Leo moja ya mwimbaji tuko naye ni Jessica Honore. Jessica Honore mimi nimemlea. Jessica Honore anatoka kwenye project moja inaitwa Gospel Star Search. Tulianzisha kutafuta vipaji, na kipindi hicho Male Mruge wa Clouds alikuwa ndo ana hiyo project, na mimi nilipewa kuwa pastor wa wale wenye talanta zile, wenye talents. Kwa hiyo Jessica nimemuona tangu akiwa mdogo. Jessica hakuwa mnene hivi, Jessica alikuwa mwembamba kama kijiti. Kwa hiyo leo mimi nimefurahi kwamba atakuwa mmoja wa watu ambao wana perform. Ni jambo jema sana.
Okay, asante. Naomba tucheze singeli kidogo. Okay, asante, asante, asante.
Asante sana.
Okay, nilikuwa na Pastor Luvanda. Nimemchezesha singeli. Okay, sawa. Shukrani sana.